Mtakatifu Yesu, wewe ni mtakatifu Bwana. Tunasema hakuna
Mwingine wala hatatokea mwingine ila wewe uliye juu
ila wewe ya kiti cha enzi.
Wewe ni mtakatifu.
Asante Yehova, tunalitukuza jina lako, tunakuabudu Jehova, tunakuabudu wewe uliye Mungu peke yako, peke yako, peke yako. Ninalihimidi jina lako lipitalo majina yote. Ni wewe Bwana uliyeumba mbingu na nchi. Tuko hapa tena asubuhi ya leo, tuko hapa kuutafuta uso wako, tuko hapa kuhudhurisha nafsi zetu kwako, tuko hapa kuliinua jina lako pekee, maana wewe ndiye uketie mahali pa juu palipoinuka. Wewe ndiye unayetawala mbingu na nchi. Tumekuja tena asubuhi ya leo, tuko hapa. Ruhusu Roho wako Mtakatifu atuhudumie, seme nasi, aseme na nafsi zetu Jehova. Karaba sekes. Sante kwa wema wako. Sema na moyo wa kila mwenye kiu ya kusikia kutoka kwako. Sema na nafsi iliyokuja kukutafuta mahali hapa, iliyokuja kwenye hema yako kukutana na wewe. Sante Yehova. Sante Roho Mtakatifu. Sante Muumba mbingu na nchi. Sante kwa ajili ya malaika wa sifa ambao wapo katikati yetu kukuabudu pamoja na sisi. Tunalitukuza jina lako. Umeitoa siku hii kama zawadi kwa ajili yetu. Tuhudumie sasa, sema nasi sasa, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu kwa pamoja tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tunaendelea na ule ujumbe wetu mzuri sana, nafasi ya mtu katikati ya viumbe wengine. Mtu ni kiumbe cha tofauti kabisa na viumbe wengine ambao Mungu aliwaumba. Na ninazungumza kipengele cha wakatawale. Ni mtu peke yake ndiye aliyeumbwa ili aweze kutawala, amiliki na kutawala. Mungu ambaye hanywi chai, Mungu ambaye hali mkate, yeye huwa anakula mkate kupitia kiumbe anaitwa mtu. Ndio maana kwenye Ufunuo, Yohana wa Ufunuo anasema Yesu anasimama mlangoni anabisha, si ndio? Mtu atakayesikia sauti yake akafungua mlango, anasema ataingia kwake. Alafu anasema hivi, Yesu atakula na huyo mtu, na huyo mtu naye atakula pamoja na nani? Na Yesu. Alafu akawaambia wanafunzi wake, nilipokuwa na kiu hamkufanya nini? Hamkunipa maji. Nilipokuwa na njaa hamkunipa chakula. Nilipokuwa gerezani hamkuja kuniona. Nilipokuwa hospitali hamkuja kuniona. Alafu wanajiuliza, wapi Bwana Yesu? Hujawahi kulazwa hata siku moja wewe. Ulilazwa wapi? Ni lini ulikuwa na njaa halafu tukashindwa kukupa chakula? Anasema hivi, yale ambayo hamkuwatendea ndugu zangu hamjanitendea mimi, na yale mliyowatendea ndugu zangu mmenitendea mimi. Kwa hiyo Yesu alipokwenda mbinguni aliuacha ule ugali ambao alikuwa anapikiwa na mama yake Mariamu, ili atuache sisi huku tule na kunywa. Yeye amerudi kwenye kiti chake cha enzi. Sasa ulaji wote na vyote ambavyo viko mahali hapa umeachiwa mimi na wewe, tumeachiwa hivyo vitu. Si hivyo tu, vile vitu viliumbwa kwa ajili ya Kristo na kwa ajili yake viliumbwa na kwa sababu yake mwenyewe. Lakini Biblia inasema kwamba yeye naye akaviweka chini ya kanisa ambao ndio mwili wake. Kwa hiyo tuna nafasi yote ya kumiliki na kutawala uumbaji. Nataka nikwambie kwenye utangulizi jambo hili muhimu sana. Kwenye Biblia, kama unasoma Biblia umetulia, nataka nikufundishe kwamba Mungu ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri kwenye eneo la kumiliki na kutawala. Kwa uhusiano wetu na Mungu ni muhimu sana, muhimu sana ili uweze kufanikiwa. Ni muhimu sana kuwa na Mungu ili aweze kukutoa mahali ambapo kwa nguvu zako huwezi kutoka. Uhusiano wako na Mungu ni wa muhimu sana, kwa sababu yeye anaweza kubadilisha mazingira ambayo wewe huwezi kuyabadilisha. Ili uweze kumiliki na kutawala, unamhitaji Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie hivi. Kwenye Biblia mababa wametengwa katika makundi manne. Na hawa wote ukiangalia kuna ahadi ambazo Mungu alikuwa amewaahidi ili kurithisha vizazi vyao. Wa kwanza Adam. Adamu alipoumbwa Mungu alisema mkatawale, mkamiliki, mkatiishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliwekwa mahali pa urithi, mahali ambapo kuna dhahabu, kuna kila madini mazuri na mandhari nzuri ambayo haina ukame, haikaukiwi maji. Panaitwa bustani ya Eden. Maana yake nini? Mtu aliumbwa ili awe yeye ndiye kiumbe pekee atakayefurahia uumbaji wa Mungu. Lakini pia yeye ndiye maalum kiumbe aliyepewa nafasi ya kumshukuru Mungu ili Mungu naye ajue umuhimu wa kazi alizozifanya, aweze kupata faraja ya kwamba kumbe nilifanya, kumbe niliumba. Ni mwanadamu au mtu basi peke yake ndiye anaweza kusema asante Mungu, kwa sababu alikabidhiwa kutawala. Sasa unaona Adam anaumbwa ndani ya ahadi ya kumiliki na kutawala. Alafu sasa ukitoka Adam unakuja Nuhu. Nuhu naye kusoma Mwanzo sura ya 9 unaona Mungu anamwahidi baraka na anammilikisha, sema ukatawale, kila kiumbe kitakuogopa wewe, kitakuhofu wewe. Haleluya. Alafu tunaanza kuona baba watatu anakuja Ibrahim. Mungu anamtokea anamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako, katika jamaa yako, katika nyumba ya baba yako. Anasema nami nitalikuza jina lako na wewe utakuwa baraka duniani. Katika uzao wako wewe na wewe mwenyewe mataifa watabarikiwa. Atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kubariki nitambariki. Sasa huyu ni baba watatu wa wanadamu kwenye uzao. Sasa huyu sasa Ibrahim anaanza kuitwa sasa, tunakwenda kwenye eneo lingine, anasema ni baba wa imani. Adam ni mbaraka wa uzao, mkazae, muongeze watu, muwe wengi, alafu mkatawale. Nuhu anakuja baada ya kizazi kufutika cha kwanza na gharika, anasimama kama mzazi, akazae, akaongezeka, aijaze nchi.
Na akapewa kumiliki na kutawala kama Adamu. Ibrahimu, Mungu anampeleka sasa rohoni, anaanza kumwambia nitalikuza jina lako na wewe utakuwa baraka kwa mataifa, kwa wanadamu walioko hapa duniani. Atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasikia nikwambie, tunamluka hapa katikati Isaka, tunaanza kumuona Yakobo. Yakobo naye anaambiwa sasa na Mungu, asema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu. Hasemi mimi ni Mungu wa baba yako Isaka. Nitakuwa pamoja na wewe, nitakulinda kokote uendako, sitakuacha, sitakupungukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona kuanzia baba Adam, Nuhu, Ibrahimu, Yakobo, unaona ni baraka. Maana yake nini? Unaona upenyo wa kumiliki na kutawala kwa mwanadamu. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya kumiliki na kutawala, hatuwezi kupuuza uhusiano wetu na Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayetumilikisha, yeye ndiye anayetutawaza. Sasa leo nataka nizungumze kitu hapa kwenye fundisho la leo. Sina muda mrefu leo. Nasikia niseme na wewe maneno muhimu tu ya kusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufahamu hili. Mungu, kwa nini tunasema Mungu ni wa muhimu sana kwenye maisha yako ukitaka kubarikiwa? Jambo la kwanza, Mungu peke yake ndiye anayeweza kumpa mtu akili ya kupata utajiri. Unajua Biblia inasema wazi kwamba Mungu wa dunia hii hupofusha fikra. Shetani kazi yake kubwa ni kusambaza ujinga. Ujinga unaosambazwa na shetani unaweza ukawa kwenye eneo la wewe unapokea, lakini shetani anakufundisha kutumia vibaya ili kuvipeperusha ulivyopokea. Vinapita vingi kwenye mikono yako, lakini huna elimu ya kuzalisha vizaliwe viwe vingi. Wewe kazi yako ni kula, kunywa, kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu yeye peke yake ndiye anaweza kufundisha kufanya mambo ambayo utafanya mambo kwa usahihi, mambo ya uhakika, lakini pia kukufundisha namna ya kupata faida. Ndiye anaweza kukupa akili ya kufanikiwa. Ngoja nisome maandiko machache hapa yatatusaidia. Kitabu cha Kutoka sura 35. Nianze na mstari ule wa 30 mpaka 35 kama unaandika. Biblia inasema hivi: Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Huyu ametoka kwenye mlango wa Huri, yule aliyekuwa anafanya kazi na Haruni. Anasema hivi, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Ngoja nikufundishe hii kitu. Unaweza kuwa fundi wote unatengeneza meza kama wenzako wanavyotengeneza meza. Unaitwa kapenta, unaitwa nini? Kapenta, seremala. Unaona, unaweza kuwa kapenta, umekwenda shule, umejifunza kanuni za kuwa fundi na ukajua. Ukiishia kwenye shule uliofundishwa na wanadamu, huwezi kufanya vitu vya viwango vinavyoweza kuingizwa kwenye ushindani ukashinda wengine. Lazima kuwe na akili nyingine ambayo inazidi shule ya darasani.
Sasa unajua kwa nini? Kama umeenda shule na wengine wameenda shule, kwa ukifanya vitu vya kishule shule utaishia kufanya vitu vya kishule shule kama wengine nao wanaofanya vitu vya kishule shule kama wewe. Kwa hiyo hutakuwa na kitu cha ziada ambacho kinaweza kikawa changamoto kwa mafundi wenzako. Ukiingia kwenye ushindani ukaishia kwenye shule tu, mtagawana wateja. Lakini ukiwa na ziada ya ufahamu wa Roho wa Mungu utafanya zaidi ya wanavyoishia wale ambao wanaishia darasani. Utashangaa soko lote linakuwa la kwako wewe. Wengine ukaenda kufundishwa mapishi, ukijua kukaanga ndizi kwa mkaango wa darasani tu, usiwe na kitu cha ziada, mtakaanga ndizi mtagawana tu wateja. Lazima uwe na akili nyingine ambayo ina ya ziada. Hello? Hello? Ukiishia kwenye bizari tu, kila mtu anajua kuweka bizari. Anasema Mungu amempa akili huyu mtumishi wa Mungu kwa sababu alimjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi katika kazi za ustadi kila aina. Anaendelea anasema hivi, na kuvumbua kazi za werevu. Kuvumbua ni zaidi ya elimu ya darasani. Wanaofanya research na kuandika andiko ili waweze kupata marks nzuri na kuwekwa kwenye rekodi ya lecturer, lazima aandike kitu, abuni kitu, afanye utafiti wa kitu ambacho mtu mwingine hajafanya nini? Hajafanya. Si ndio profesa? Ndio, si wako hapa. Lakini kufanya yale ambayo wamefanya wengi, hata ukiiga sana watasema mbona hii mtu fulani ali. Ukiitwa mtu profesa, maana kuna kitu ambacho yeye amekifuatilia, akafuatilia, akapata rekodi zake kwa usahihi, alafu akaenda kulinganisha na watu wengine waliandika nini, waligundua nini katika hiki, alafu yeye anakuwa na kitu cha ziada kitakachompa marks ambazo wengine hawakupata, alafu hicho kinakuwa cha kwake. Ingawa sasa sio cha kwake, cha Mungu. Wao wanajuaga cha kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawaumbi ila wanagundua tu kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue hiyo. Kwa hiyo unaona sasa Mungu anaweza kumpa mtu utajiri kupitia akili ambazo anaweza akazijaza ndani yake na kumfundisha. Yusufu hakupata utajiri kwa sababu alikuwa na nguvu, analima sana mashamba. No. Alipata akili ya kumfundisha mfalme aweke akiba ndani ya miaka 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimpa akili ya kutafsiri ile ndoto. Na alipotafsiri ile ndoto akajaribu kutoa maelekezo namna ya kufanya. Alafu akasema sasa hii kazi asipewe mtu mbumbumbu, apewe mtu mwenye akili ziko sawa sawa. Biblia inasema Farao nafikiri alifuatilia kwa mawaziri, kwa watu gani wote, akasema tumpate wapi mtu wa namna hii? Akasema hivi, aliye na roho ya Mungu. Umesikia? Si kwamba walikuwa hawana akili wengine katika Misri. Walikuwepo wenye hekima ambao Farao aliwaita kushindana na Musa, na wachawi walikuwepo. Lakini walikuwa wana roho za mashetani, mapepo, mizimu na miungu wengine ndani ya roho zao. Lakini anakuja sasa huyo ambaye ana roho ya Mungu, maana yake mwenye Mungu basi. Anakuja kwenye ushindani. Farao anaona katika Misri hayupo mwingine. Ni kweli wapo wenye akili, lakini mwenye roho wa Mungu ni Yusufu peke yake katika Misri yote. Kwa nini? Maana yake hii akili si ya kwake, ila kuna kitu cha ziada ambacho Wamisri hawana. Apewe nafasi hii akamiliki na kaokoa familia yake. Mungu Anaweza kupa utajiri. Kwa nini? Kwa sababu tuna haki ya kurithi na kumiliki, kwa sababu Mungu aliumba vitu vyote kwa ajili ya mtu. Sasa hauna, hilo ni tatizo. Kwanza kabisa tunaanza kusema tatizo la kwanza la mwanadamu la kutokufanikiwa na kuishi maisha yenye baraka, kitu cha kwanza ni kutokuwa na Mungu. Na kwa sababu ya kutokuwa na Mungu, basi mwanadamu anakuwa hana akili. Huwezi kumiliki kitu ambacho hujakizidi akili. Hata pesa. Utamiliki pesa kwa kiwango cha uwezo wa akili yako, hutavuka hapo. Kadri akili yako inavyoongezeka na kupanuka. So Mungu huwa unajua akili ikiwa inatumiwa huwa inafanya nini? Inaongezeka. Si mzee Mosha, si ndio? Si ndio? Ulipoanza wewe pale umetoka chuoni, unaanza kufanya ile mitambo kufanya kazi, sivyo ulivyo leo. Kadri unavyoitengeneza, wakija vijana wametoka tu shuleni, unawatoa knock out. Sema hapa sasa umeferi kijana, fanya na hiki. Mbona kwenye daftari hivi havitoki daftarini, hivi natoka kwenye mbingu za mbingu za mbingu za mbingu. Kwa sababu kule kuna akili ya ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaanza kuona mafanikio na Mungu huwezi kuvitenganisha. Shida tu inakuja kwamba mafanikio sasa wakati mwingine ndiyo yanayomtenganisha mtu na Mungu. Hapo hasa ni tatizo. Kuna mwingine akifanikiwa, Mungu tena kimekuwa kitu cha ziada. Na unapomfanya Mungu kuwa kitu cha ziada, Mungu ana block fursa zote. Lakini pia ana block na akili. Okay. Hebu nimalizie. Anasema na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi. Kuvumbua maana yake ni kufanya kitu ambacho mtu hajawahi kufanya. Na kufanya kazi za dhahabu na fedha na shaba, na kukata vitu vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi za werevu kila aina. Maana yake kazi za akili za kila namna. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Hao vijana wawili. Sema Mungu amewapa, alisema amewajaza watu hao akili za moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu aliye mwanadamu anazaliwa akiwa na akili, lakini tuna akili za viwango vinavyotofautiana, sababu hata ukubwa wa ubongo nao unatofautiana. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuwa na kichwa kidogo ndio unakuwa na akili ndogo, sio kuwa na kichwa kikubwa ndio unakuwa na akili nyingi. Hello? Kuna viwango tulivyopewa. Sasa sikiliza. Na hivyo viwango tulivyopewa kuna space imeachwa ili Mungu aweze kujaza akili zingine kwenye hiyo space, akili ambazo si za kuzaliwa, akili za upako wa Roho Mtakatifu, akili za uvuvio wa kujazwa Roho Mtakatifu wa hekima. Soma ile Isaya sura ya 11 utagundua kitu nazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaanza kuona ukitaka kupanuka kwenye maisha ya kawaida, mipaka yako ukitaka ipanuke, maana yake ufahamu kwanza uanze kupanuka. Mipaka ya akili inapokuwa imefungwa, nataka niseme hivi, hata mipaka yako ya maisha ya kawaida inafanya nini? Inafungwa. Haleluya. Tuko pamoja? Kuna kitu nataka nikiweke leo kikae vizuri. Anasema hivi, amewajaza watu hao akili za moyoni, ili watu wanafikiri akili unakaa kichwani, akili inakaa moyoni. Umeiona hapa eh? Akili haikai wapi? Watu hawajui akili. Kichwa ni kompyuta inayotafsiri Kinachotoka kwenye moyo. Mtu akikutukana sema mjinga wewe, watu wanafikiri mjinga ni tusi, ndivyo wanavyotafsiri. Mjinga maana yake ni ufahamu mdogo katika mambo fulani. Na kama ufahamu wako ni mkubwa, mtu akisema mjinga isikusumbue kwa sababu hauko kwenye kundi la wajinga. Sijui watu wanapata shida kwa nini. Sasa mjinga wewe, ile mjinga utaisikia kwenye masikio, itakwenda kwenye moyo. Halafu sasa ile mjinga itakwenda kwenye ubongo kutafsiri hivi ana maana gani. Ndio mtu anakasirika sasa. Anaanza kupiga watu vichwa. Lakini akili inakaa kwenye moyo. Asema watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza na katika nyuzi za rangi na ya samawi na za rangi za zambarau na nyekundu na kitani nzuri na ya mwenye kufuma nguo ya hao wafanyao kazi za yote, kazi yoyote na wenye kuvumbua kazi za werevu. Sasa hawa ndio chanzo cha leo wewe unaitwa fundi. Leo wewe unaitwa msusi, mshona vikapu, sijui mfuma vikapu. Imetokana na akili ya Roho Mtakatifu. Watu wakaanza kufundishwa, ndio shule zikaanza. Imetoka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisemeje sasa? Labda jambo la pili kabla sienda mbali sana. Leo nataka nizungumze vitu vikusaidie. Hebu tusome kwanza kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya pili. Samueli ya kwanza sura ya pili mstari wa 7 mpaka wa 10. Inasema hivi: Bwana hufukarisha mtu. Kufukarisha maana yake kumfanya kuwa maskini. Unaona? Mungu anaweza kukusikinisha na Mungu anaweza kukutajirisha. Mungu anaweza kukusikinisha au kukutajirisha kwa sababu moja tu, mfumo wako wa maisha ulivyo mbele za Mungu. Mungu anaweza kukutajirisha kutokana tu na mfumo wako wa maisha mbele za Mungu. Anasema hufukarisha tena hutajirisha. Vyote viko kwenye mikono yake. Hushusha chini tena huinua juu. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Na ndio hivyo, kwa nguvu atakuwa hakuna atakayefanikiwa. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapigia radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Sasa hapa anazungumza kwamba Mungu anaweza kupigania, Mungu anaweza kutetea, Mungu anaweza kuinua, Mungu anaweza kushusha. Hainui bila kuangalia mfumo wa maisha yako mbele zake. Hashushi bila kutazama mfumo wa maisha yako mbele za macho yake. Inategemea uhusiano wako na Mungu ukoje. Uhusiano wako na Mungu. Ngoja nikwambie, kuna watu hapa wanapita kwenye mazingira magumu sana, na akili yao inafikiri maisha yao yatakuwa hivyo hivyo. Ng'ang'ana kuwa karibu na Mungu, kwa sababu yeye anaweza kukuinua kutoka chini. Na mimi nataka niseme hivi, ukianzia juu, ukaanzia mwisho kwa kwenda juu, tegemea kushuka mpaka chini mwisho tena. Kwa hiyo ni vizuri kuanzia chini ili kwenda juu kuliko kuanzia juu, maana utakwenda chini. Mungu atakupa akili. Jambo lingine nataka nilizungumze, kwa nini Mungu ndiye anayempa mtu nguvu za kupata utajiri? Mungu ndiye pekee anaweza kupigana vita ya watu wake. Mashetani huwa hayapiganii watu.
Unajua shetani anapoona huyo mtu ambaye tayari wameshakuwa naye amezingirwa kiasi cha kwamba wanajua hapa hawezi kupenya hapa, huwa wanaondoka, wanamwacha peke yake. Alafu baadaye wanasema ulikosea masharti. Lakini Mungu ndiye anaweza kupigana vita. Ndio maana Daudi anasema kwamba anawaambia Wafilisti, sikiliza, leo nitawapa nyama ya majeshi ya Wafilisti, ndege wa angani na hayawani wa mwituni. Anasema hivi ili dunia ijue kwamba yuko Mungu ambaye haokei kwa upanga wala kwa mkuki. Anasema kwa sababu vita hii ni vita ya nani? Ni ya Bwana. Ni Mungu peke yake ambaye anaweza kupigania watu wake na mali zao. Kwa hiyo kuwa na Mungu ni muhimu sana kuliko yale ambayo dunia inakimbilia, kwa sababu unaweza ukakimbia na ukafanikiwa, lakini kama huna Mungu, maana yake vita hiyo ni ya kwako wewe, na utapigwa na utanyang'anywa. Kanisa, watu karibu 80% kuna vitu wanavifanya, na ni vitu ambavyo wangefanya na Mungu wangefanikiwa, lakini wanavifanya peke yao. Matokeo, vita inapotokea, mashetani wanavitaka hivyo vitu, wao wanakuwa hawana uwezo wa kupigana hiyo vita, mashetani wanachukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wanaanza na Mungu, ikifika mahali fulani akifanikiwa anamwacha Mungu. Matokeo ni kwamba mashetani wakija kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaotawala, wao wanakuwa hawana nguvu za Mungu, wanabaki peke yao, mashetani yakija yanachukua. Lazima ujue siri ya kuwa na Mungu wakati wote unapotaka kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anaweza kupigana vita kwa ajili yako. Yeye ndiye anaweza kusimama akapigania urithi wako. Wakati mwingine wewe hata hujui. Mwanzo sura ile ya 15 mistari tu miwili nisome. Mstari ule wa 13 na wa 14. Tunaona hapa Mungu anamwambia Ibrahimu. Anamwambia Ibrahimu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo ya kwake. Hapa anasema watatumika kwenye hiyo nchi na watateswa muda wa miaka 400. Lakini anasema hivi, hata na taifa lile watakao watumikia. Hapo alikuwa anazungumza juu ya Misri. Anasema nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Nisikilize vizuri hapa. Anasema watoto wako, Ibrahim kama baba anaambiwa. Nimezungumza juu ya wale mababa wanne. Adam, Ibrahim, no, Adam, Nuhu, Ibrahim na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Ibrahim, Mungu anamwambia sasa Ibrahim, anasema ujue hakika kwamba uzao wako utakwenda utumwani, na katika huo utumwa watatumika kama watumwa miaka 400. Hatuanze na uhuru, bali tunaanza na utumwa. Alafu Mungu akitoka kwenye utumwa unaingia kwenye baraka na kufanikiwa na kumiliki. Anasema na baada ya miaka hiyo 400 nitalihukumu hilo taifa ambalo linawatumikisha hao watu wa uzao wako. Na watakapokuwa wanatoka kwenye hiyo nchi baada ya hiyo miaka 400 watatoka na mali mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaanza kuona hii ilikuwa ni ahadi ya miaka mingi sana. Maana ukiendelea kusoma ile sura tunasema, lakini wewe wakati huo utakuwa umelala, hautakuwepo wakati hayo mambo yanatokea. Lakini itakuwa ni miaka mingi, ila yatatimia, na yalikuja kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, Imeisha miaka ile 400. Israeli wanatakiwa kutoka Misri. Zile process, hatua za kwanza za kuanza kuwatoa Misri, tayari hatua hizo zinaanza kukutana na upinzani. Sikiliza. Si wanakwenda sasa, wakati wa kutoka na mali mengi umefika. Nisikilize vizuri, hakuna ahadi yoyote isiyokuwa na vita ndani yake. Siku yoyote ile ambayo Mungu anataka kutimiza ahadi aliyokuahidi, nataka niseme tegemea kukutana na vita kali kuliko vita unayopitia leo. Na halafu mwisho akipigana Mungu lazima utashinda. Ukipigana wewe utashindwa. Na Mungu anapiganaje sasa vita yako? Lazima uwe umekaa naye vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Imefika wakati sasa kuondoka na mali mengi kama alivyoahidi Mungu wao kwenye kitabu cha Mwanzo hiki kinachokizungumza. Wamekwenda, Musa amekwenda na fimbo mbele ya Farao, anaibwaga fimbo kuwa nyoka. Sikiliza, Farao anasema kwamba hiyo hainibabaishi mimi, hainitishi. Waganga njoni na wachawi njoni, njoni, njoni. Si mna fimbo? Ndio, bwaga za kwenu. Amebwaga na zenyewe nazo ikawa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu cha ajabu. Amebwaga fimbo imekuwa nyoka. Na wao wachawi wanabwaga fimbo zao, nao inakuwa nini? Ni nyoka. Sasa sikiliza. Nyoka wa wachawi wa Misri ni mapepo. Nyoka wa fimbo ya Musa kuna roho wa Mungu ndani yake. Biblia inasema hivi, yule nyoka aliyetoka kwenye fimbo ya Musa akameza nyoka za fimbo za Wamisri zote. Na mimi nataka niseme hivi, hata Musa alipoibeba ile fimbo haikuwa na uzito wala haikuongezeka na ukubwa wowote, kwa sababu hakuna nguvu inaweza kushindana na nguvu ya Mungu, wala hakuna mamlaka inaweza kuilemea mamlaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa Farao alikuwa anategemea miungu wa wachawi na waganga. Nataka niseme hivi, fimbo zao zimeondolewa. Manake fimbo ya Musa imeondoka na mamlaka za kichawi. Siku wanapigwa kwa majipu, Biblia inasema hivi, wachawi hawakujitokeza kwa sababu nao walikuwa wametuna kwenye nyuso zao nini? Majipu. Hapo hiyo ni vita, hiyo ni vita ya kutoka na mali mengi. Hiyo ni vita ya kiuchumi. Unaweza kusoma zile habari ukachanganyikiwa usielewe. Walikuwa wanatoka na mali mengi kama Ibrahimu alivyoahidiwa, lakini pia walikuwa wanakwenda kwenye ahadi ya kula asali na maziwa, wanakwenda Kanaani. Glory to God. Hujaelewa tu. Hiyo vita ulio nayo huwezi kushinda mwenyewe, na ukibaki mwenyewe utaishi maisha hayo milele mpaka utakapoondoka duniani. Lazima upate msaada wa Mungu wa kukuvusha hapo unapopitia. Na ukivuka usimsahau Mungu. Kasome kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8. Sema hapo utakapokula na kushiba, kondoo wako watakapoongezeka na kujenga nyumba nzuri na kuwa na dhahabu zako zikaongezeka na fedha. Sema hapo usimsahau Bwana Mungu wako. Usije ukasema nguvu zangu ndizo zimenipa hizi utajiri, au elimu yangu, shule yangu niliyosoma, masters yangu sijui ndio ambayo inifanya mimi nifanikiwe. Hapana, anasema hivi, yuko Mungu awapae watu nguvu za kupata utajiri. Usimsahau huyo, usimsahau huyo. Kumbuka ahadi imeanza kwa Ibrahimu. Na sio kwa Ibrahimu tu. Imeanza kwa Adamu kwamba tutamiliki na kutawala. Ahadi imekuja kwa Nuhu, asema mtamiliki na kutawala. Ahadi imekuja kwa Ibrahimu, asema nitakukuza jina lako na uzao wako watabarikiwa nao watakuwa baraka. Imepita, imekuja kwa nani? Yakobo, ahadi inaendelea. Imefika mahali ahadi kutimia. Shetani anasema hamwendi. Unamuona Farao. Si Farao, ni shetani. Na mimi nataka niwaambie kanisa. Nataka niwaambie kanisa. Ni rahisi sana shetani akuache uzae watoto 12 kama Israeli.
Lakini sio rahisi sana kukupa pesa, kukupa na mali. Ngoja nikwambie. Hivi ukizaa 20, alafu huna hata hela ya nepi, hauna hela ya pampers, chumba chenyewe basi umepanga, alafu watoto wengine wanalala kwenye mkeka chini, wewe si ndio unalala kwa kitanda au kile kichango unakiweka pale. Raha iko wapi? Shetani anajua hao watoto wenyewe ndio watakuwa sababu ya wewe kukosana na Mungu. Hao watakutoa jasho, alafu hutakuwa na raha ya maisha. Hao hao za Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza vizuri hapa. Hakuna vita kali kama vita ya uchumi. Hakuna vita kali kama vita inayoweza kukutana na mtu wakati baraka zinakwenda kutimia kwenye maisha yake. Hapo unapaswa kuwa na Mungu. Naweza kusema amina mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, kwa sababu Farao alikuwa anategemea miungu wa mtoni, Mungu akapiga mto Naili, maji yakawa damu. Maana amepigwa kwa waganga, anajua nitakwenda kuabudu miungu kule mtoni. Mungu anamwambia Musa, nenda angalia Farao ametoka asubuhi anakwenda mto Naili, anakwenda kuabudu. Mwahi, kamwambia awape ruhusa. Baadaye upige huo mto iwe damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, sasa unaweza kupigana na roho za wachawi ukawashinda. Ukija mto Naili unafanyaje? Na wewe uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu hiki. Mungu ndiye peke yake ambaye anaweza kupigana vita ya watu wake badala ya wao kupigana. Na Mungu hapigani vita nyingine. Ukiangalia ni vita. Tunaangalia, tunasoma Biblia. Nilikuwa naangalia vita aliyopigana Joshua. Na nikaangalia kabla ya kutoka Israeli pale Misri, wakati tu wametoka. Kwa ile sura ya 14, sura ya 12 anasema kwamba Israeli ile vita aliyopigana ndani ya Misri, mwisho wa ile vita anasema waliwateka wa Misri. Kuteka ni kuchukua mali za aliyeshindwa, na kama unamhitaji na yeye akusindikize uende naye, na yeye unaenda naye, ni sehemu ya mateka. Usipomtaka yeye unachukua vitu vyake, yeye unamwacha kwenye kamba amefungwa, alafu unaondoka zako, si ndio? Kuteka ni kuchukua vitu vya mtu kwa nguvu na kuondoka navyo na kujimilikisha kuwa mali yako. Biblia inasema wakawateka wa Misri kama Musa alivyoagizwa na Mungu, kwamba wanawake waombe vitu vyenye thamani, vya dhahabu, vya fedha, waondoke navyo. Wakawateka wa Misri. Sasa sikiliza kwenye sura ya 12, soma, sina muda mrefu sana. Na wakati sasa wamewateka wa Misri, Biblia inasema hivi, wanaondoka, Mungu akawaongoza wapite njia bahari ya Shamu. Huku wana vitu na ng'ombe na kondoo na mbuzi na kila kitu wanacho, wanakwenda halafu wanakwenda Kanani, nchi iliyojaa asali na maziwa. Na Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Hawa watu wakati wanatoka Misri, kilitokea kitu cha ajabu sana. Mchana walikuwa wanatembea na wingu la Mungu. Unaona ilivyokuwa raha, eh? Alafu usiku wanaongozwa na nguzo ya moto. Maanake Mungu yuko pamoja nao usiku, Mungu yuko pamoja nao wapi? Mchana. Pamoja na kwamba wameshinda vita kule Misri, wanaondoka, wamempiga Farao na watu wake wako hoi, wazaliwa wa kwanza wamekufa wote. Sasa wameondoka na mali wanazo, wanaondoka, lakini wanasema hivi, Mungu wingu liende pamoja na sisi mchana, halafu usiku nguzo ya moto. Na si hivyo tu, na malaika. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 14, Kuanzia mstari ule wa kwanza, Biblia inasema hivi, walipokuwa wametoka kule Misri, Farao akasema, imekuwaje tumewaacha hao watu waondoke wasitutumikie? Umeona kitu hicho? Akakusanya magari yote ya Misri na jeshi la Misri wanawafuata. Halafu wao wanakwenda Israeli, wanakutana na bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutana na bahari ya Shamu. Walipokutana na bahari ya Shamu, wanageuka hivi, wanamuona Farao anakuja. Hajabaki kule Misri. Farao wako hakubaki Misri, unaye anakufuatilia. Anakufuatilia. Farao wako kama ni mzimu, kama ni majini, kama ni nini, hujamuacha Misri, anakufuata na atakusubiri utakapokwama kwenye bahari ya Shamu. Sasa ole wako huna Mungu. Ole wako umemwacha Mungu. Alipokushindia tu Misri, ukasema haleluya, nitakula sambusa, nitakula na nini. Alafu sasa Mungu karagabao, nataka nikwembe cha moto takiona. Shetani atakuvizia pale kwenye bahari ya Shamu, mahali ambapo akili yako imefika mwisho, uwezo wako hauwezi tena kupita hapo, yani hauna tena namna nyingine, na shetani anajua uko peke yako, wingu halipo, nguzo ya moto haipo, uko mwenyewe. Unasema umekuwa mjanja kwa sababu umeshinda, umepata upenyo eneo fulani, alafu anakubana pale. Biblia inasema hivi, walipogeuka hawakuliona wingu, walipogeuka hawakuona nguzo ya moto, bali walimuona Farao na jeshi lake anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri. Kasoma ile sura 14, sina muda mrefu mimi nataka kuongea na wewe halafu nikuache uende nyumbani. Sikiliza vizuri. Biblia inasema hivi, wakamgeukia Musa kama ambavyo wewe huwa unawageukia wachungaji ukiona mambo hayajaenda vizuri, lawama zinaenda huko. Na hivyo hivyo ndio mwanadamu alivyotoka zamani. Unasikia? Ngoja nikwambie. Hey, wakasema Musa, si haya ndio tuliyokuambia utuache tuwatumikie wa Misri kuliko kuja sisi tufie huku jangwani, tufie huku bahari itue. Farao ametufuata na anatupata. Mbele kuna nini? Kuna bahari. Musa anakwenda kwa Mungu. Mungu, sasa inakuwaje? Mungu akasema, kwa nini unanililia mimi? Waambie Israeli wasonge mbele. Mbele wapi? Eh? Kwani mbele kulikuwa ni wapi? Hebu nijibu Bwana. Maana yake waingie kwenye maji na bata, vitoto vya mbuzi na wale jogoo. Sikiliza nikwambie, hili ni fumbo ya kwamba Mungu yuko niko pamoja na nyinyi. Nyinyi hapo hamna uwezo wa kufanya. Lakini sasa jitiuni kwenye imani, usigeuke. Pamoja na kwamba Farao anakuja, songa mbele kwa imani. Lakini ngoja nikwambie, kuna imani butu zingine hazina Mungu, lakini zinakaa kama imani. Hizo haziwezi kuzaa matunda. Biblia inasema hivi, imani isiyokuwa na matendo imefanyaje? Imekufa. Imani iliyo na Mungu ndani yake ndio inazaa matunda. Anawaambia hivi, waambie wasonge mbele, manake waamini tu pamoja na bahari iko mbele. Manake yuko Mungu aliyetengeneza bahari. Wamwamini huyu, anasema waende mbele. Hata kama wataingia kwenye maji, hayo maji yalitengenezwa na Mungu. Isaya alishasema hata ukipita kwenye maji mengi hayatakugharikisha. Anasema waende mbele huko kwenye maji huko huko, kuliko kurudi kwa Farao, kuliko kurudi Misri, bora uingie baharini. Glory to God. Mungu anachukia kurudi Misri. Mungu anafurahia mtu anayeingia kwenye bahari kwa imani, maana huko ndiko kuna ukombozi, huko ndiko kuna siri ya udhihirisho ambao Mungu anaweza kujifunua akafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, ili azidi kuaminiwa kwamba yeye ni Mungu hata juu ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema waendelee mbele, wapi? Baharini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa aliposikia hilo neno akawaambia, hii sikilizeni Israeli. Wakati ametoka kulia na yeye. Wakati mwingine huwa tunalia pembeni, alafu tukitoka huko sema msiwe na wasiwasi, tutavuka hapa.
Sasa yaani mchungaji ana imani kali kweli. Kumbe toka kulia hapo chini pembeni hapo. Musa ana imani kali sana. Kaika toka kupiga machozi, analia, "Hii Mungu, sasa unafanya." Mungu akasema, wewe, kwa nini kunililia mimi? Toka hapo. Nenda kaambia Israeli waende mbele. Wapi? Huko kwa baharini. Nakuja. Akatoka pale, sikiliza. Hey, msiogope. Songeni mbele. Wa Misri hawa mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Oh, glory to God. Mimi nasema uwe na Mungu na Mungu atakupigania. Wewe ukiwa umenyamaza kimya na kushinda utashinda, hata kama ni bahari utapita. Lakini unaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kabisa umechukua jogoo wa jirani Misri mmoja jirani, wewe sasa kazi yako ni jogoo tu, unaenda Mungu humsikilizi, jogoo. Jogoo. Yaani akili yako yote sasa umetoka Misri, umepora Misri mmoja basi. Mama walipora kule vitenge sije na vinini nini. Jogoo. Baba, naomba nihurumie, nisaidie bwana. Nini? Jogoo. Fanya muujiza Mungu, fanya muujiza kabisa, na kuomba ee Mungu, na kuamini sana, fanya muujiza jogoo. Mungu wako atakuwa jogoo badala ya Mungu aliyekupa nini? Jogoo. Sikiliza vizuri. Biblia inasema hivi, Musa akaambiwa nyosha fimbo yako piga bahari, na hii bahari itagawanyika, Israeli watapita katikati, na mimi nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Unajua Mungu akitaka kukufundisha imani kuikuza, atalifanya hata pepo liwe gumu, litakusumbua kweli kweli. Litashika miguu, siji mikono, siji litakamata. Piga hapo sasa unajua unafundisha imani. Baba, katika jina la Yesu. Oh, miguu yangu siji kichwa, kwa jina la Yesu. Kunguta hamna, sema jikungute mavumbi ondoke, na kunguta hayakungutiki, limeshika tu. Hapo unajua unanolewa, unanolewa, unanolewa. Orabo shekeraba seke, unanolewa ukue. Mungu, mbona sasa imekuwa ati hujaiva bado, hujaiva. Na unajua, ngoja nikwambie hivi, heri ufurahie jaribu ambalo umelizoea kuliko kuomba litoka lete lingine. Furahia hilo. Biblia inasema, Paulo alisema, na ufurahia udhaifu wangu, maana ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nini? Na nguvu. Kwa hiyo nikwambie kitu, Mungu angewaambia hivi, ngoja nimpige upofu Farao, alafu niwazungushe nyinyi mzunguke bahari, alafu msifanye nini? Na mimi nataka niseme hivi. Hivi umewahi kujiuliza jaribu la Farao na jaribu la bahari lipi lilikuwa kubwa? La bahari. Sasa Farao aliweka bahari. Nani aliyeweka bahari? Aliyewaongoza wapite njia ya bahari alikuwa ni Farao? Ni nani? Mungu alijua Farao si kitu. Ni kama kuwapima imani, hawezi kuwapima kwa njia ya imani kwa Farao, kwa sababu Farao alishampiga, wazaliwa wa kwanza wamekufa. Farao amesema usiku, amewatoa usiku, ondokeni, ondokeni, manake amesha salenda, ameshindwa. Kwa hiyo hata anapokuja anakuja adui aliyeshindwa, lakini yuko adui mpya, bahari. Nazungumza vita ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie. Akawaambia waambie wasonge mbele, alafu Musa kainuka anasema hivi, Wamisri hawa mlioona leo hamtaona tena milele. Na mimi nataka niseme hivi kitu cha ajabu sana. Musa akapiga bahari. Shetani ndio mfano wa Farao. Mungu kafungua njia baharini, lakini Israeli walichokifanya, Hawakuzitupa dhahabu za Wamisri na vitu vya Wamisri kule ng'ambo. Wanaondoka navyo, wanapita katikati ya bahari. Farao mwenye dhahabu na hivyo vitu akasema hakuna, kama hamjatupa vitu vyangu naingia na nyenye bahari. Usitegemee hata siku moja shetani atakuacha ukianza kukua kiuchumi, ukianza kukua kimafanikio. Nataka niseme ulicho nacho atakifuatilia. Heri kuwa na Mungu, kwa Mungu atakupigania. Wanaondoka wameng'ang'ana na jogoo za Wamisri, wanavuka bahari ya Shamu. Farao akasema we, tutaingia wote. Hivi unanielewa ninachokufundisha? Wangapi wanaelewa? Punga mkono namna hii. Si rahisi sana kutoka maisha ulio nayo kwenda maisha mengine bila vita, na kufundisha hiyo kitu ikae. Na Mungu ndiye anayeweza kukufanya ushinde na ufanikiwe ukiwa naye. Ukimwacha utaishia hapo baharini. Sikiliza vizuri. Farao akaingia. Mungu alipoona jeshi lote limeingia, alichokifanya, Mungu alikuwa anapigana. Mungu alichokifanya, akaanza kukongoloa matairi ya magari ya wanani, ya Wamisri, akafanya kuwa uzito. Sikiliza vizuri Biblia, kasome ile sura ya 14 vizuri sana, itakusaidia. Nazungumza kitabu cha Kutoka sura ya 14, vita ya uchumi. Miaka 400 imepita, watu wanatakiwa waondoke na mali mengi. Mungu peke yake ndiye wanapigana vita na kuleta ushindi kwa watu wake ambao anataka kuwabariki. Nataka niseme hivi, ukishindana na mbarikiwa utaishia pabaya, kwa sababu hutakaa ushinde hiyo vita hata siku moja. Hata siku moja hutakaa ushinde. Utakasirika, utasema vyovyote utakavyosema, utanuna, utakuja kucheka, utafanya vyovyote vile, utamwaga sijui mabidalasini barabarani njia. Nataka ni anapita tu anakwenda tu anakwenda. Ngoja nikwambie kitu hiki. Mungu akaanza kutoa matairi wa Misri. Mungu akaanza kutoa matairi katikati ya bahari. Sasa unajua akili ya Wamisri ikaja sasa, oho, Mungu anawapigania Waisraeli upande wao kinyume na sisi. Sasa tukimbie. Mungu akasema angalia wanaanza kukimbia, funga bahari. Sasa fikiri Israeli wangekuwa peke yao sasa ingekuwaje? Maana wamepita baharini, Farao naye akasema tunapita wote. Wangekwenda ng'ambo huko na wao wangevuka na wao. Na yenyewe ingewafuata na angewapata. Nini kinafuatiliwa? Mali, mali mengi walizotoka nazo Misri. Chochote kile ulicho nacho kama baraka kwenye maisha yako kinavuta mapepo wanakuja kwako. Chochote kile. Kwa nikwambie, hata binti tukivaa nguo ukapendeza kawa nzuri, ukapendeza vizuri, ukachana kanywele kako kakaweka pembeni, alafu kafunga na kawiji labda na kawiji, alafu kaweka na mtandio begani, tayari. Psst, psst, psst. Maana umemuita nani hapo? Umemuita shetani maana. Umenielewa ninachozungumza? Tayari. Dada. Psst, psst. Nini ulicho nacho? Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ambacho umekabidhiwa na Mungu, umepewa, hicho kinamsogeza shetani karibu. Sasa ole umesogezewa halafu kamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Israeli walipovuka ng'ambo, wakiwa katikati, wakati magari yanakuja, kabla hajafika pale ng'ambo pembeni, wako katikati. Biblia inasema hivi, Mungu alikuwa anapigana. Mungu anasema, Biblia inasema hivi, lile wingu lililokuwa mbele yao likatoka likarudi nyuma. Na yule malaika aliyekuwa anawatangulia kuwaongoza, kuwaonyesha njia, naye akarudi nyuma. Kwa hiyo akawa katikati ya Israeli Jeshi la Wamisri liko nyuma, Israeli mbele, yeye akakaa katikati. Biblia inasema hivi, walipokuwa wanakwenda Wamisri wanawaona hawa hapo Israeli, lakini hawawafikii. Maana yake Mungu alishika miguu ya Wamisri wasiwashike. Wewe uko peke yako na umebeba vitu vya muhimu, Mungu amekubariki. Nataka niseme hivi, nani atazuia shetani asikufikie wewe ukiwa peke yako? Maana umepewa alafu umemwacha Mungu, umepewa alafu Mungu amekuwa kitu cha ziada. Na mimi nataka niseme Farao anakuja, nani atamzuia asikukaribie? Mungu hupigania watu wake. Ndio maana tunasema Mungu humpa mtu nguvu za kupata utajiri. So hupigania na kutetea na kulinda alivyo navyo mtu wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki atastawi kama mtende jangwani. Tusome kitabu cha Mwanzo sura 47. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Kuna siri moja hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 47 mstari wa 20 mpaka 26. Sikiliza vizuri hapa. Sikiliza vizuri hapa. Sikiliza vizuri. Maandiko yanasema hivi. Basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri, maana Wamisri waliuza kila mtu shamba lake, kwa sababu njaa ilikuwa imewazidi sana. Nchi ikawa mali yake Farao. Akawahamisha hao watu akawaweka katika miji, yani ndio vijiji vilianzia hapo, tangu upande huu wa Misri hata upande huu. Ila nchi ya makuhani hakuinunua. Ila nchi ya makuhani hakufanyaje? Hakuinunua. Nisikilize vizuri. Pamoja na kwamba wale walikuwa ni makuhani wanaoabudu miungu mingine, lakini ukuhani ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuhani hutengeneza ulinzi wa kumlinda mtu mwenyewe na vitu vyake. Anasema Yusufu hakununua nchi ya makuhani. Na sasa kama unasahau kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, asema alipotununua kwa damu yake alitufanya kuwa ufalme na makuhani. Alitufanya sisi kuwa ufalme, alafu akafanya sisi kuwa ukuhani. Petro naye anasema sisi ni ukuhani, uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Umesikia? Kwa hiyo ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, roho ya ukuhani na kuingia. Ukuhani maana yake ni kibali cha Mungu cha kumkaribia yeye na yeye anakukaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie sasa, kwa nini Biblia inasema kwamba Farao kwenye kanuni za kiroho kuhani ana haki ya kulindwa, kuhani ana kibali cha kifalme hata kwa mfalme. Tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunafanywa kuwa makuhani. Makuhani ni upendeleo wa kulindwa na kuhifadhiwa. Sikiliza vizuri nikwambie, Haruni na Miriam wote walimsengenya Musa, si ndio? Aliyepigwa ukoma alikuwa ni nani? Ni Miriam. Kwa nini? Unajua, kwa sababu Haruni alikuwa ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuhani humsogeza mtu karibu na Mungu, humfanya awe na mawasiliano na Mungu. Lakini kuhani wewe ambaye unafanikiwa halafu unamwacha Mungu, nataka niseme hivi, mashamba yako yatauzwa. Anasema ilipofika wakati nchi yote imenunuliwa, kufika kwenye mashamba ya makuhani, anasema no, hapa huwezi kununua, haya hayawezi kuuzwa. Kwa nini? Kwa sababu kuhani ana posho ya mfalme. Usifikiri wewe utapita kwenye dhiki utakufa na njaa, hutakaa ufe na njaa. Ndio maana unaweza kukuta huna kitu unachofanya, imefika kila kitu umefanya kimekwama, lakini hujawahi kulala na njaa hata siku moja. Hiyo ni posho ya upendeleo wa kikuhani. Kwa nini hujafika mahali fulani uuze redio yako ili ukanunue ubwabwa, ukanunue mchele, ukanunue unga? Kwa nini? Na unapata shida wakati mwingine huna hata senti 5, lakini unakula na vitu vyako vipo, kwa sababu kuna upendeleo wa nafasi ya kikuhani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ole wako uvuruge kwenye eneo la kikuhani. Nataka niseme hivi, uharibifu hutakauzuia. Ndio maana tunasema, Biblia inasema wazi kwamba Mungu ndiye huwa anawapa watu nguvu za kupata nini? Utajiri. So ukishakuwa mcha Mungu maana yake wewe ni kuhani. Na ukishakuwa kuhani maana yake una ulinzi wa kikuhani, una upendeleo wa kikuhani. Haijalishi wewe ni mwanamke au mwanaume, ukuhani wa rohoni hauna jinsia. Ukuhani wa kiroho ni roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si hivyo tu, hata kwenye maisha ya kawaida tu Mungu anakuwa pamoja na wewe na kulinda. Wakasema, umetulinda hai na tuone kibali machoni pa Bwana wetu, nasi tutakuwa watumwa wa Farao. Yusufu akaifanya sheria kwa habari ya nchi ya Misri hata leo, ya kwamba sehemu tano iwe mali ya Farao, ila nchi ya makuhani tu haikuwa mali ya Farao. Nataka hii kitu uangalie vizuri. Ila nchi ya makuhani tu haikuwa mali ya nani? Ni wa Misri, wako chini ya mamlaka ya Farao, lakini ni makuhani. Na kwa sababu ni makuhani, nchi ya makuhani haikuwa mali ya Farao. Nchi ya makuhani ilikuwa ni mali ya makuhani, lakini nchi ya watu wa kawaida ilichukuliwa kuwa mali ya nani? Ya Farao. Sikiliza vizuri. Hapa ninazungumza nini na wewe unayenisikiliza? Si utanisikiliza kwenye video, utanisikiliza kwenye YouTube. Nasema na wewe, usipoteze nafasi ya kikuhani, usichezee nafasi ya kikuhani, kwa sababu nafasi ya kikuhani inaleta ulinzi wa Mungu karibu na wewe. Nafasi ya kikuhani inakupa nafasi ya kulinda vitu vyako viwe salama kwenye maisha yako. Lakini nafasi ya kikuhani itakufanya usife na njaa wakati wengine wanakufa na njaa. Anasema nchi ya makuhani haikuwa mali ya Farao. Kwa nini? Unajua hawa makuhani ni wacha Mungu, na wacha Mungu hulindwa na Mungu, na vitu vyao hupiganiwa na Mungu. Vita yao ni vita ya Bwana. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopa chochote isipokuwa mlingane Bwana awe karibu na wewe. Tafuta uwepo wake uwe karibu na wewe, kwa sababu nchi ya makuhani haiuzwi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, nataka nimalize kwa kusema hivi. Kuna mahali kuna mtu, kuna mahali ana shida na umekuwa unajiuliza maswali mengi, mambo yangu hayaendi, kila ninachofanya hakiendi, kila ninachofanya kinaharibika. Jiulize swali, kwenye nafasi yako ya kikuhani umesimamaje? Ni mwaminifu kiasi gani kwenye dhabihu kwa ajili ya ukuhani wako? Ni mwaminifu kiasi gani kufanya yale Mungu anakuambia ufanye kama kuhani? Ni mwaminifu kiasi gani kutembea kwenye sheria ambazo makuhani wanapaswa waziishi? Umeimarishaje madhabahu yako na Mungu wako? Kwa kiwango gani unafukiza uvumba, unatoa sadaka za kuinuliwa na za kuteketezwa kwenye madhabahu yako? Sikiliza nikwambie, kiwango chako cha kujitoa kwenye eneo lako la kikuhani kitakuwa ndicho kiwango chako cha kumove kutoka hatua kwenda hatua, au kusimama ukawa pale pale. Wakati mwingine kufilisiwa kabisa ukawa huna kitu. Ngapi wananielewa ninachozungumza? Naweza nikawa leo nimezungumza rohoni sana, lakini sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Mungu anajua umeshakuwa mtu mzima rohoni. Lazima ujue lugha zote anazosema na wewe Mungu wako, na namna njia zote anazozitumia kuongea na wewe. So haya ndiyo majira ya kujitambua kwamba Mungu anakuangalia wewe kama nani, na bila kuangalia wewe ahadi tu. Angalia kwanza uhusiano wako na nani? Na Mungu.
Mara nyingi watu wanang'ang'ana kwenye ahadi, lakini hawang'ang'ani kuwa na Mungu. Usiabudu ahadi, mwabudu aliyekupa ahadi. Usiangalie kutimia kwa ahadi, muangalie mtimiza ahadi. Usihesabu miaka ya kusubiri, angalia uhusiano wako na Mungu ukoje. So kusubiri wakati mwingine kunarefuka kwa sababu ya nafasi zetu tunavyoziweka mbele za Mungu, nafasi zetu za kikuhani zinavyosimama mbele za Bwana. Wewe unasema Mungu anakusubiri, naye Mungu anasema anakusubiri. Wewe unasema Mungu nataka hii ahadi itimie kwangu, Mungu anasema hivi, siwezi kutimiza ahadi hiyo kwako kwa sababu nakutaka wewe. Mungu anasema nataka nikuone wewe, nawe unasema nataka nikuone ahadi, nione ahadi zako zikitimia. Sema mimi nataka nikuone kwanza wewe. Sema natimiza ahadi kwako wewe. Nataka kukuona wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adam na Hawa kabla hawajafukuzwa kwenye bustani ya Eden, hawakuanza kufukuzwa kwanza kwenye bustani ya Eden. Walianza kwanza kupoteza uhusiano wao na nani? Na Mungu. Kupoteza uhusiano wao na Mungu ndiko kuliko wafukuza Eden, sio Mungu aliwafukuza. Yuko Farao anayekufuatilia wewe kila unakokwenda. So Farao anajua kusudi la Mungu juu ya maisha yako na mambo makubwa ambayo Mungu anatarajia kuyafanya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ndo uko bahari wewe ya Shamu, unataka kuvuka na Farao anakufuatilia na magari yake ya chuma na matairi. Una wakati mzuri wa kumwambia Mungu, naomba usimame upande wangu kwa sababu nataka kutengeneza na wewe kwenye eneo fulani. Na mimi nataka niseme hivi, kama hautafanya hivyo, bahari haitakuruhusu upite. Farao atakukuta hapo hapo na atakunyang'anya kila kitu ulichotoka nacho kwake. Funga vitabu vyako. Vua vazi lililovalishwa kwenye moyo wako linalokufanya wewe uhusiano wako na Mungu uwe mgumu. Unajua kikwazo cha Mungu kwenda na wewe kwenye maisha yako ni kipi? Umekuwa unatumia akili zako nyingi na nguvu nyingi, huwezi. Na unaabudu Mungu unaigiza, wala si kweli unamwabudu Mungu. Mwambie Mungu, natamani kwenda na wewe. Natamani uende na wewe na mimi. Natamani uende na mimi. Natamani uende na mimi. Inawezekana umekwama tu kwa sababu ya mmeo au mkeo au watoto au ndugu au rafiki au biashara. Umekwama tu kwa sababu ya uhusiano fulani, umekwama. Wingu limekuacha, unakwenda mwenyewe bila nguzo ya moto. Farao yuko nyuma yako. Rababa sheke saraba sokos. Mwache hapo chini, usimsue, mwache hapo chini. Karaba sekesa ikorobos. Unakwenda peke yako, peke yako, peke yako. Umechelewa, umechelewa, umechelewa ndugu yangu, umechelewa mpendwa, umechelewa. Nyanyua kinywa chako leo, mwambie Mungu, ninaanza na wewe tena.
Tena, nipe nafasi nyingine tena, nipe nafasi nyingine tena. Riko robo shaikarabaseke. Umekwenda peke yako na mambo yakawa magumu na hukugundua. Leo Mungu amekuja kukushtua, Mungu amekuja kusema na wewe. Hukujua. Ulienda peke yako na mambo yakawa hayaendi, mpaka leo hayaendi, hukujua. Lakini Mungu amesema na wewe asubuhi ya leo, umejua, umeelewa. Mwambie Mungu, ninaanza na wewe tena, unirehemu, unisamehe, unirehemu, unisamehe. Karabo shekekirabo. Turehemu Bwana, turehemu. Turehemu, tunatamani kuona ahadi zako zikitimia. Tunatamani kuona walio dhaifu wakiponywa magonjwa yao, ili waendelee kupambana na maisha yao ukiwasaidia. Karaba sekesha kos. Karaba sekes. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninasogea tena mbele zako kwa sababu umeniona, umesema nami, umeniona, umesema nami. Ninajua nyuma yangu yuko Farao na magari yake, anafuatilia hatua zangu, anafuatilia maisha yangu. Bwana Yesu, natamani kuanzia leo kuanza upya na wewe, ili uende na mimi nivuke kila bahari na wewe. Natamani uende na mimi univushe mahali ambapo siwezi kuvuka mwenyewe. Ninatamani uende na mimi hata Farao anayekuja na magari yake, shughulika na matairi yake ili asinikaribie, kwa jina la Yesu Kristo. Unirehemu e Bwana, unisamehe kwa kutokusimama kwenye nafasi yangu ya kikuhani. Madhabahu yangu imevunjika, madhabahu yangu imeanguka. Natamani kuijenga kwa upya kwa damu ya Yesu. Nirehemu e Bwana, kwa damu yako Yesu. Nisamehe e Bwana, kwa damu yako Yesu. Niondolee uovu kwenye maisha yangu, unitakase tena na kunipaka mafuta ya kikuhani kwa upya, mafuta mabichi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninajua Farao aliyemwacha kule Misri ndiyo Farao anayefuatilia maisha yake. Mtu huyu ambaye nimesema naye asubuhi ya leo, Farao yule aliyemkimbia kule Misri ndiye Farao anayefuatilia biashara zake, ndiye Farao anayefuatilia afya yake, ndiye Farao anayefuatilia uzao wake, ndiye Farao anayefuatilia hatua za maisha ya mtu huyu. Wewe ndiye Mungu uliyeharibu magari ya Farao. Wewe ndiye Mungu uliyeharibu matairi ya magari ya Farao. Shughulika, shughulika, shughulika na roho inayofuatilia maisha ya huyu mtu, roho ambayo haijamwacha toka siku ile ametoka Misri, bado inaandama maisha yake, bado inafuatilia hatua zake. Shughulika na roho inayofuatilia maisha ya huyu mtu. Wewe Farao unayefuatilia maisha ya huyu mtu, sikia, nasema na wewe, uwe mzimu, uwe jini, uwe pepo, umetoka kwa wachawi au kwa waganga, au kuna alama umeiweka kwenye mwili wa huyu mtu, ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Toka!
Nawasha moto, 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 moto. Matairi yako yamekongoloka, matairi yako yamekongoloka, magari yako yameharibiwa, hutamfuatilia tena. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Achia kwa jina la Yesu, toka. Alivyopewa na Mungu huwezi kumnyang'anya tena. Ulivyozuia unaachia, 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 unaachia kwa jina la Yesu, unaachia. Umemtesa na utumwa wa umasikini, kila anachofanya unaharibu kwa sababu unafuatilia maisha yake. Achia kwa jina la Yesu, achia. Kimbia haraka sana, kimbia haraka, achia. Achia afya yake, achia miguu yake, achia afya yake, achia mikono yake, achia miguu yake, achia akili zake, achia ufahamu wake, achia moyo wake. Toka, achia, toka. Saidia hao wanaoanguka kule nyuma, walete huko mbele. Hawawezi kuwaachia, mashetani hayawezi kuwaachia wakiwa huko. Rika raba shekesa, katika jina la Yesu wa Nazareth. Sema, ee Farao uliyefuatilia maisha yangu, leo hii nitakuona kule ufukweni, ng'ambo ya bahari. Magari yako yataharibiwa, hautanifuata tena kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Mashetani mnayekula nguvu zake, mnayekula uchumi wake, mnayeharibu kila anachokifanya, na washa moto mkali juu yenu. Toka, achia. Sema, ewe Farao, kama umejificha mgongoni kwa mizimu ya ukoo wa baba yangu na mizimu ya ukoo wa mama yangu, navunja agano na wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Hata kama kuna aya za kichawi zimesomwa kwa ajili yangu, nazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hautafuatilia kazi za mikono yangu, hautafuatilia hatua zangu za uchumi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila agano linalokupa nguvu ya kufuatilia maisha yangu ninalivunja kwa damu ya Yesu. Kila nuizo la kichawi lililonuizwa kwenye maisha yangu ili ufuatilie kila ninachokifanya, nalifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mikono yako, anakuachia. Karabaka seke rako sheke riki kirabaka saka rokoko shakaraba karabaka reke seke. Wewe uliyeiba nguo yake ukaenda kuifukia kwenye lile kaburi, nafukua lile kaburi na achilia moto, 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 toka. Naunguza ile nguo, naunguza ile nguo, na achilia moto, toka. Ndio, namfungua, hamtamfunga tena. Namfungua, hamtamfunga tena. Namfungua, hamtamfunga tena. Nyinyi mliofunga jina lake mkaandika kwenye makombe mkayafunga maisha yake, nafuta yale maandishi, nafuta yale makombe kwa damu ya Yesu Kristo. Nawasha moto, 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 achia maisha yake, toka, achia. Dada mwenye kitambaa cheupe, hebu njoo hapa. Fungua macho yako, njoo hapa. Simama hapa. Nyosha mikono yako juu. Niangalie mimi. Hautachechemea tena. Hadi uliyeshika nyonga zake, ondoka haraka sana. Kimbia, ruka nisikuone hapo. 1 2 3, achia. Fanya haraka. Ruka. Nimemfungua, hautamfunga tena. Na washa moto mpaka miguuni kwa jina. Ruka, kimbia. Chomoka. Imekwisha.
Nenda kwenye ile shimo haraka. Ulikoficha nguo yake unakwenda kule. Fanya haraka, ondoka. Ndio. Namfungua, namfungua, na achilia damu ya Yesu Kristo. Kila kilichonuizwa kwenye lile vazi nafuta kwa damu ya Yesu. Luka, kimbia. Napita miguuni, mnaondoka haraka. Shuka, ondoka. Sema, ee Yesu, leo hii ninavuka ile bahari iliyonizuia kwa jina la Yesu Kristo. Ninavuka kwenye bahari ya uchumi inayonizuia kwa damu ya Yesu. Ninavuka kwenye bahari ya magonjwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavuka kwenye bahari ya kukataliwa na kubezwa na kupuuzwa kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ninaondoka kwenye kundi la walioshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ushindi wangu uko mbele yangu kwa jina la Yesu. Ewe Farao uliyefunga miguu yangu, achia, huna mamlaka tena. Ewe Farao uliyeshika akili yangu na kunifanya mtumwa wa umasikini, achia fahamu zangu. Napokea hekima na akili kwa Mungu wangu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, mwachie, mwachie haraka, achia haraka. Na washa moto hapo chini, achia. Na washa moto hapo chini. Funga kinywa, ondoka. Funga kinywa, ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, mwachie haraka. Funga kinywa, sitaki kusikia kelele. Haya, ondoka haraka. Jina la Yesu Kristo. Jesus. Hebu sema, Bwana Yesu, sasa nitavuka na wewe utanitangulia, utanizunguka pande zote, nitakwenda salama, nitakwenda kwa furaha, nitakwenda nikipita kwa nyimbo. Adui hatanishambulia, adui hatanizuia, adui hatanipata kwa jina la Yesu Kristo. Amen.